Hey, what's up everyone? It's your girl Kazuri Amo kutokea Kazuri Media, the number one online viewers antidote. And guys, just to support us now, kama huja subscribe, please just subscribe. And if you want to get stories amazing kuhusu icons or music and what's popping, see you from all over East Africa, sio Kenya peke yake, just subscribe. And nipo Mombasa still. And sasa before nilikuwa nimekutana na Team HK for Life, right? Hard Knocks for Life. And wakasema hapo kwenye management, and I said it's not bad nikutana na manager wao nisikie naye anasemeje ama kumekuaje kumanage hawa and what's just all about na wamepangia nini hapa mbele, sio? Ha, mambo safi tu.
Poa poa, vipi? Mhm.
Ehe, naomba angalie kwenye kamera kidogo.
Oh, sinaongea naye.
Ehe, na ujitambulishe.
Yeah.
Nataka kukuona.
Ah, au sio? Jina ni Mash. Social media handles utanipata hivyo Mash HK, Mash HK4L. Well, mimi ndo manager wa Team HK4L na nafikiria mengi mumesikia kuhusu the team from the previous interview, eh? Kwa hiyo mi nitagusia tu pengine juu juu, kujalizia jalizia tu pengine one or two things zenye waliacha.
Okay, amazing, amazing. So wewe unaitwa tu Mash, yani una jina moja tu?
Mash HK.
Mash HK. Okay, amazing. Mash HK, sio? Sawa basi, tuendelee sasa. HK for Life. Ulikutana nao vipi? Kwa nini ukaamua kuwa manage?
Well, hao ni jamaa ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu, maanake twatoka mtaa mmoja. Ni jamaa ambao tumekaa nao maskani, tumekaa bezi pamoja, tukichonga, tukila jaba na vitu vingine, mwajua mambo ambayo yanafanyika tu bezi, ushaona. Na pale tuli meet pale na tukajipata sote tuna kitu kimoja in common, ambapo tuna dream moja, kuna kitu sote tuna chase, ushaona. So tukaona umoja ni nguvu, kwa nini tusishikane sote watatu na tufanye hii kitu to go big, tufanye pamoja, ushaona. So hapo ndo the team came up, tukaamua tushikane. Hiyo ilikuwa around 2020, though challenges zilikuwa nyingi. Sote hiyo time hakuna mtu ana job. Life sote twaishi kwa wazazi, twategemea wazazi in terms of chakula na nini, vitu kama hizo. Kwa hiyo you can imagine ni ilikuwa tough in a way, kwa sababu kuna vitu tutaka kufanya. Of course music ni investment, lazima, hakuna hela, ushaona. Kwa hiyo lakini so far so good, twashukuru Mungu because of that dream. Kila mtu alijituma na hivi sasa as we speak kila mtu yuko busy in a way, yatafuta hela kivyake. At the same time bado we have time for what brought us together, ushaona. So chenye twafanya hapa, it's not only for us. Lengo letu ni, the main goal ni kuinspire our community, ushaona. Manake tunataka life zetu ziwe na meaning out there, isiyo tu twaishi, iwe we exist for a reason, of which for us that's the reason, ushaona. So mpaka sasa I can say ni mapambano tu, lakini ndo hivyo, si ndo life bana.
So tuseme you double up as a manager pia na as a team member pia, unaimbaga pia ama?
Well, mimi siimbi, lakini mziki ni kitu tu iko ndani yangu. Well, kuimba naimba, naweza imba, lakini sija, you can focus on everything. You see, ikiwa na feel ikiwa nitaingilia huko, I won't have time for doing so. And by the way, someone has to sacrifice. Lazima mmoja wetu awe that person ambaye atakuwa
Anafanya the other work ya kutafuta soko ama nini?
yeah, vitu kama hizo. So mimi management, honestly, it's something new, very new to me. Ni kitu honestly hata tukianza I didn't know where to start. Ni ile tu for the love of it na plus for the love I have for these guys.
Nika feel it's something I have to, yani nijitoe kwa ajili yao, shaona. Na so far nimekuwa, of course, mi ni manager wa hii team, but then siwezi sema mi ni 100% manager, manake we managing this team together, shaona.
You're working as a team.
Yeah. Officially mi ndo manager, but then we are working as a team kwa sababu I listen to ideas from everyone, kila mtu anachangia na nini, so it's all teamwork. Yeah.
Amazing, amazing. So wewe kama meneja tuseme, and your team is from Mombasa, na kupata wasanii kutoka Mombasa kutoboa, yani inakuwa ngumu sana. Wewe una mpango gani?
Well, mimi nafikiri nimechukua time, though okay, learning haiishi, but then naweza sema so far nimestudy the industry in Mombasa, nimeona where we are going wrong, and I believe we are working to make hizo vitu ambazo they are being done wrong by the others ambao wameshindwa kutoboa industry yetu ngumu hii. We are working towards to break your, like Choka nasikia kwa interview alisema kitu kama breaking the rules. Hiyo ndo tumekuja kufanya, tumekuja ku break the rules.
Vipi sasa, tuseme kwa mfano
Okay, kwa mfano naweza sema kitu kama gani? Kwanza kitu kikubwa ambacho wasanii wa Mombasa huwa wanasahau ni in terms of ma upcoming wengi wao wana focus sana na wafanye mziki, like the recording part, watoe ngoma nini, but then after ngoma imetoka hawajui what next. Shaona, of which wana expect, sijui wana expect luck ama sijui, ila hakuna kitu kama hiyo, ushaona. So zile mistakes ambazo ma amateur, ma youngster out there wanafanya ni vitu kama hizo. Kama kwa mfano they don't market their
the products, mziki wao,
products, yeah, vizuri, plus they don't brand themselves kama wasanii. Kwanza that's a very important branding, yeah, kwa sababu out there kando na kuwa we unaimba na nini, unafaa kuwa na, yani your lifestyle itself ni a brand, ushaona.
branding.
So wasanii wa Mombasa I guess wameshindwa kufanya hivyo, wameshindwa kujibrand, wameshindwa kumarket their content. Financial management pia is another issue. Yeah, na I guess hizi pia ni vitu ambazo za affect wasanii out there, si Mombasa peke yake.
Hizo ni vitu ambavyo yani vipo tu kwenye industry, like, but yani kupata msanii wa Mombasa for example, yani vile nilikuwa naulizia, like how would you get your artist kufika kwenye maybe mainstream tuseme, yani mpaka yani watu wanajua, ah, yupo huyu, ah, anapigiwa au anaenda show.
Ah, okay. Well, there are various strategies ambazo nimekuwa nikistudy and I believe with enough nini, enough work, naweza sema with enough work, posting the right content, marketing hiyo content vizuri venye inafaa, shaona. Alafu another thing mimi I really believe in ni live performances. In as much as hata kama sahii bado hatujafikia mahali ati tuweza itwa tupige show, lakini tutafikaje huko? Kwanza itabidi tupige show bure. Tutaitwa, tutapiga show, hata kama tutagharamika sisi haina shida, but then it's an investment, shaona. Kwa hiyo I believe hizo vitu tukiwa twa, of course, kwanza me I have no doubt na our product, the music Team HK4L does, it's on another level yani, shaona. Hata I guess ni ajabu mpaka sahii bado haija pop, lakini yeah, it's really quality music, shaona. So I believe with the right amount of work ambayo okay, saa nyingine twazembea nini, lakini ni kitu daily twajikumbusha, this is why we are here, this is why we are here. So with the right amount of work putting na hiyo work, we are applying the work where we are supposed to, si ati tuna focus on Kama to focus on sijui recording, setting up a studio na nini, but then ume set up studio, ume record ngoma, lakini bado haziendi mahali. So focusing on the right things.
Hiyo ngoma mnajisikizia wenyewe tu. Ina hit kwenu wewe kwenye group lenu.
Bana. Na hiyo si intent. Tunataka ngoma waisikie huko nje, waisikie message wapate. Shaona.
Amazing, amazing. Yeah. So what else? What else? So now kwa hizo mpango zote unasema HK for life in 2 years. Tutakuwa wame break, wamepasua. Unapiga mashow kama yote.
In 2 years, hata kama si kupiga mashow kama yote, lakini itakuwa tuwapiga mashow.
Unapiga mashow za bure.
Of course not.
Okay, kwa sababu unajua pale, ngoja, unajua pale umesema kwamba ati unapiga hata kama ni za bure, I was like, oh, hiyo wasanii siku hizi wanasema bwana, mambo ya kuja kulipwa chips, sijui soda, sijui nini. Watu wanataka hela. Anataka ende studio nini nini. So hata kama unapiga show bure, alafu inakuwaje?
Hiyo ni of course, hiyo ni show ya kwanza, ya pili. After hapo hakuna cha bure tena. Shaona. Yeah.
Muziki biashara. Ama wewe meneja hutaki pesa kwa sababu ama utapataje wasipopata wao?
Si lazima tupate kitu bana. Wasitubanie sana, lazima tupate kitu. Yeah. Alafu another thing mi na feel huwa Mombasa kwanza kuna issue kubwa na ambayo ina affect sana ma upcoming ni hiyo kukosa platform. Unajua kama kitu kama hiyo, kukosa places za kupiga show, yani hakuna any sort of institution ambayo inawasaidia wale wasanii ku vitu kama hivyo, yani sijui kama wanielewa.
Yaani institution ambayo inatakiwa kuwaelimisha au about usanii.
Yeah, vitu kama hizo, kuwaelimisha wasanii, kuwasaidia, maanake wengi hawajui, mtu hajui atapata wapi platform, hajui ataanzaje. Mtu kweli ana talent, yaweza kuimba na nini, lakini hajui ataanza wapi. Ushaona? So I think vitu kama hizo tukipata ni itabadilisha, yani itabadilisha game Mombasa.
Na sasa hivi tuseme kuna siasa sasa hizi. Like what would the government do? Yani tuseme county ya Mombasa, let's talk about county ya Mombasa ambayo inaweza ikafanya yani kwa faida ya msanii.
Okay. Mi na feel kama kwa mfano kuna nasikia kuna nani yaitwa nani, Mohamed Ali ana recording studio, watu sijui ana record bure.
Wapo tu wengi yani.
Vitu kama
Hadi nasikia nani alikuwepo naye, anaitwa nani? I don't know, Shabal, there are so many, like nasikia tu zipo pia.
lakini mi na feel that's not enough. It's not enough kwa sababu at the end of the day, sawa, umempa huyo mtu hiyo opportunity, amerecord, lakini what next? What next for him? Yule mtu hayuko, yani hana ile exposure in a way, hajui, hakuna, no one knows anything, like someone
Hajui nisha rekodi mziki napeleka wapi mziki wangu, nafika vipi kwenye redio, na najuaje copyright.
you see, so at the end of the day lakini yani umemsaidia lakini hujamsaidia. Ushaona? Hujamsaidia yes, that much, kwa sababu bado amebaki pale pale.
Okay, so tukienda kumalizia, maybe anything ambayo ungependa kuambia msanii pale nje, wasanii wako afu na msanii yote ambao anaingia kwenye game na managers wengine pia, labda ungewaambia nini?
Well, kwa wasanii kwanza, na kwanza nikisema wasanii, mainly na aim wale wasanii ambao ndo wanaanza, shaona. Kitu cha kwanza na very important naweza taka kukwambia ni kwanza believe in yourself, jiamini, shaona. Hiyo ndo kitu ya kwanza, na kitu ya pili, usichoke, like kusoma hakuna mwisho. Usichoke kutafuta knowledge, usichoke kutafuta knowledge, kwa sababu hiyo ndo itakufungua akili, utajua what to do next, kwa sababu wengi tunakwama kwa sababu hatujui where to go next. Na kwa wale manager out there, mi naweza sema if you're doing it for the money, well, it's okay, Ni sawa, everyone does it for the money, lakini kumbuka there is more to that, yani life is not all about money, eh? Kuna more to life than that. Kwa hiyo tafakari tu hiyo yani. I guess ni hiyo.
Okay, sawa sawa basi. So managers mnaambiwa waeke wasanii at heart pia as much as they go for the money pia. Well, lakini mikwanja lazima msanii bila pesa haiwezekani.
Sijakataa, mikwanja lazima.
Hamna utoboi kwenye industry, asikwambie mtu. Sio, ama vipi? Yeah. Kwa hivyo yeah, that's it, yeah. So guys, tumekuja to the end of this interview na tumesikia mengi from the manager hapa and we hope guys, kabla hatujamaliza atatupatia ulishatupia social handle zako, si ndio? Oh yeah, Mash. Amesema yeye ni Mash, yetu ni Mash.
Mash HK.
Ehe.
Mash HK, hiyo ni Facebook Mash HK, Instagram Mash Team HK na Twitter pia ni Mash HK. So follow hapo.
Wafike pale.
Si ndio?
Yeah. Sana wafike pia Kazuri Media.
Yeah, Kazuri Media pia msisahau mazee, big up sana Kazuri Media. Siwezi sahau bana.
Asante sawa basi.
Yeah, unafanya kazi nzuri.
Thank you so much, man. Thank you so much.
Au sio?
Wacha tuzidi.
Sana.
Let's see how it goes. To hope Mombasa ita grow, sio? Yeah, so it's your girl Kazuri Amo and guys, hustle behind the icon, manager wa HK for life, right? Sio? And that's the end of it. So come just subscribe, please. Just press the subscribe button as a way of supporting. And so that pia you're not.